Ambacho kuna vingi ambavyo nimeviona vimemiss, na ndio maana nikasema sasa wapenzi wa chakula wanisubirie kidogo nirudi kwenye kazi yangu, kwa sababu nikiamini kwamba nitakapokuwa nimenyamaza kwa muda mrefu basi nitakuja kuipoteza kabisa tasnia. Na mimi kiukweli nilikuwa natamani na ni ndoto zangu za siku nyingi kwamba hata yule mtu ambaye anataka sasa hivi kuimba basi amwangalie Isha, maisha na kila kitu kwenye muziki. Asiangalie maisha yangu ya pembeni, haya atamchanganya. Kwa sababu mimi mwenyewe kuna muda ananichanganya, naongea peke yangu. So kwenye hii tamasha la miaka 20, cha kitofauti kabisa nitaimba mwenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sio kwamba watu wanakaa pale wanamsubiria Isha kwa masaa, mtu amefika saa 3, Isha anapanda saa 8. No. Yaani hii show nakuhakikishia kwa jinsi ambavyo tumejipanga, watu watapata burudani kuanzia saa 3 kamili mpaka majogoo, na zote wanasikia sauti zangu, kwa sababu nina uwezo wa kukubadilisha wewe, kukupeleka pwani, nikakurudisha nikakupeleka Marekani, tukarudi tukasimama katikati, nikakupeleka Mwanza, Musoma, ukaja ukakishia Geita, alafu ukarudi Dar es Salaam kwa usiku huu. That's why nikajiita Queen of the Best Melody and no one has come to compare with me. Queen is back.
Okay, Jike la Simba. Mimi nafahamu kwamba kabla hujatenga kuanza kuimba wewe mwenyewe ulikuwa kwenye
Mm.
na tumekuona kwenye project kadhaa za kuimba, ukiwa unaimba kwenye mix kama
Mm.
So far ni kwamba wale watu wako ambao mlishirikiana zamani watakuwepo kama surprise kuonyesha leo ulivyopita na nini, yani
Itakuwepo kama documentary. Nataka nimtafute Mzee Yusuf, taongea naye, akiridhia documentary yangu itakuwa hapo, kwa sababu muziki mimi nimeanzia kwake 2006. Kwa hiyo natamani awepo ndani ya documentary yangu kwa sababu ya kuwaelezea watu kile kitu ambacho itakuwepo. Lakini kuhusu kuimba kwa siku hiyo, naimba mimi kuanzia saa 3 mpaka saa 9. Wao wengine wote watakuwa ni wageni waalikwa. Yaani na yeye mtu atatulia pale afu amsikie Jike la Simba the way anavyo. Yes. Au nadhani siwezi kuimba kwa masaa yote haya?
Sio maana kwa sababu ni siku yako, labda tungeona watu wako wa zamani, dada zako wale kina Kopa pia na nini.
Eh. Sasa hii ni siku yangu, sio siku yao. Watakuwepo kama wageni waalikwa. Yaani wote watakuwepo, na nitapenda zaidi niwe na waimbaji wa taarab ili waje kujifunza kitu ambacho kinatakiwa kifanyike. Yaani waje waone nafanya nini queen wao, alafu na wao wakajifunze namna ya kufanya. Sababu kama kuwaachia nafasi niliwaachia wameshindwa kuitumia, sasa queen narudi, alafu naamini kabisa vitu vitakuwa vizuri. Najiamini kuliko maelezo. Kwanza ni ukilikumbuka tu jina langu vizuri, nikianza kujitambulisha nasema naitwa Isha Ramadhan, Queen of the Best Melody, and no one has come to compare with me. So nataka niwaonyeshe kwa sababu naamini wamenisahau kutokana na kwamba sijafanya show kwa muda mrefu. So hii show ambayo inakwenda kutimiza miaka 20 kusherehekea, kwanza ndo show ambayo itarudisha heshima yangu ama itaendeleza heshima yangu nikiwa kama malkia wa muziki wa taarab. Nilishaona vimepita vitu vingi, huyu anaimba hichi anaimba hichi, lakini bado watu wanalalamika, Isha, kwa nini utoe nyimbo? Hata ukiingia kwenye Instagram utaona tu the way watu wanavyonilaumu. Sasa kwa sababu naamini muziki wa taarabu nimeubeba, naamini katika vitu ambavyo mshabiki wangu hatakiwi kujutia ni kuniona mimi kwenye muziki wa taarab. So kwenye hii siku ya tarehe 20 kutakuwa na vitu vingi na surprise kibao. Kwanza, Mungu akitujalia uzima, uhai, afya tele, hii show ninawaahidi watu hakutakuwa na msanii wa kualikwa. Nitaimba mwenyewe kuanzia muda unafika mpaka unamaliza. Nina nyimbo takribani kama sio 40, 50. Na katika hizi nyimbo ninazo nyimbo za aina tofauti tofauti. Mimi naimba taarab, naimba hip hop, naimba muziki wa bongo flavor, lakini pia naimba yani chochote kinachoniambia mimi niimbe, mimi naimba. Kwa hiyo naamini, lakini pia kuna muziki wa dance humu ama rumba. Kwa hiyo mimi naamini wale wapenzi wa rumba wakija siku hiyo watapata burudani, wapenzi wa muziki wa taarab au tena ndo nitakuwa nimewakosha kabisa.
Wapenzi wa muziki wa Bongo Flava, yani hao ndo wasijali. Kwa hiyo yani kuanzia saa, kama tutaanza show saa 3 mpaka namaliza saa 9 ama saa 8, mimi nitakuwa koo langu limefanya kitu ambacho nimekitarajia ama nimekipania ama nimekikusudia kukifanya kwa siku hiyo, na hawatajutia. Kutakuwa kuna setup, tumejipanga vizuri mimi pamoja na timu yangu, watapata burudani ambayo naamini hawataweza kujutia, kwa sababu kuanzia saa 3 si kwamba nitawaimbia taarabu tu mpaka mwisho. Kwa hiyo hivyo ambavyo ndio naahidi. Na nikisema kuahidi, wakitaka kuangalia, wakiingia tu kwenye mitandao, wakiangalia Isha the way inavyofanyaga kazi zangu, naamini kabisa wanaamini hichi ninachokisema na naamini watafurahia.
Bango linasema The Queen na umesema Queen amekuja. Kwenye muziki wa taarabu kuna maqueen tunawasikia. Wewe utakuwa queen yupi ama una salamu gani kwa wale maqueen ambao tunawajua au tunawasikia?
Makwini niliwaachia ukwini na wameshindwa kuendeleza ukwini. So kazi kwao, yani kazini kwao kuna kazi. Lakini pia nikija kwenye swali lako, maqueens wanaweza kuwa maqueens wengi kwa sababu ya misimu. Kwa msimu huu ulikuwa msimu wa da sawa. Msimu huu ulikuwa ni msimu wa queen fulani, msimu unaofuata ukawa msimu wa queen fulani, and now wanasema kujivisha au kujifanyaje? Ndio nimeshajivisha taji mbele yenu. Ndio maana nikasema leo nataka nilihutubie taifa. Hivyo.
Okay, remind kwenye jibu lako hapo ambalo ulisema kwamba una mchanganyiko wa ngoma katika hizo nyimbo ambazo tunatarajia kuzisikia hiyo siku.
Yeah.
Tutarajie kusikia sauti za watu tofauti katika yani collabo za wanao tumekuzoea, umeshafanya collabo na Fid Q, umefanya collabo na Christian Bella. Tutarajie kuona vichwa vingine ndani ya hizo nyimbo.
Kwa siku ya tarehe 20, kwa sababu itakuwa ninasherehekea miaka yangu, au wengine wote watakuwa ni waalikwa. Mpaka sasa kwa jinsi ambavyo tumejipanga, wote watabaki kuwa waalikwa. Pale tunamzungumzia Isha kwa sababu kwanza kutakuwa na muda ambao tutaangalia documentary, ambayo documentary hiyo itaonyesha maisha yangu halisi. Mimi huwaga si fake. Maisha yangu halisi, nilipotokea mpaka hapa nilipofika. Changamoto ambazo nimepitia kwenye muziki wa taarab, sio kwamba hauna changamoto, yani kwa kifupi kwenye maisha ya muziki, lakini pia mafanikio niliyoyapata na kila kitu kitaonyesha kwenye hii documentary. Ndio maana nasema kwa siku hiyo kama ni Fid Q nimefanya naye collab, Christian Bella or wherever, wao watakuwa ni mashabiki na nitatamani wawepo pale ili waangalie Queen anavyopasuka. Yeah.
Isha, kwenye wimbo wako mpya wa Kacheze na Kuchezaga, tunajua kwamba taarabu ni muziki ambao vijembe ndani yake vinakuwepo. Wimbo huu unaonyesha kabisa kama umepeleka dongo fulani kwenye giza, na watu wengine wakaanza, oh, kamsema Mabango na vitu kama hivyo. Kuna ukweli wowote?
Mabango gani tena ya Arabi? Sitaki kumzungumzia yeye of course, lakini mimi nimesema tu mtu akacheze anakochezaga. Yaani humu ukiangalia kwenye huu wimbo ndio unaendana na hichi ambacho nakisema leo kwamba miaka 20 the Queen is back. Da, swali lako limenichanganya. Lakini kwa kifupi sijamuimba yeye.
Na kuna mtu kaimba au?
Atakaye mimi nimerusha giza kwenye giza jiwe. So atakaye hisi nimempata ni yeye. Kwa sababu huwezi kutishia kujamba wakati unaharisha. So atakayejisikia, atakayejishuku ni yeye. But for me nimeimba kwa ajili ya mashabiki zangu wasikie mziki mzuri, lakini pia wapate burudani, mafunzo pia. Kwa sababu kuna watu wanapenda kusema watu, kuna mtu anapenda kujifanya yeye ndo yeye, kuna mtu anapenda yani kwamba kila kitu kizuri ukione kwake yeye, kuna mtu anajifanya yeye ndo mtoto wa mjini, mji anaujua sana. Yani mtu umekuja juzi tu, sisi tupo toka askari anavaa pensi na tumenyamaza, itakuwa wewe umekuja juzi askari ana uniform zake sasa hivi nyeupe na nini tunaziona. So kuna muda mtu unamuona anakuzungumzia, yani wewe mwenyewe unazungumzia uje, okay. Ndio maana nikasema vijuso wakacheze wanakochezaga. Huu moto hao vijuso
Wakina nani hao?